Ni Mkapa ambapo siku hii ya leo mchezo wa maamuzi unaenda kuchezwa, Young Africans dhidi ya Silver Strikers. Nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Will Simba, ambaye nyuma ya jezi yake huko ameandika Uchizi Vunga, mchezaji wa Silver Strikers huyu.
Uliona jana walikuwa ni mwendo wa ni wachezaji ambao moja kwa moja wanatuuliza maswali mengi sana sisi kama Watanzania, kwa sababu kwenye mechi za kimataifa bendera inapepea kwenye mlingoti mmoja, lakini kwa namna ambavyo wamekuja airport kidogo wana maswali mengi ambao wanatuuliza. Ni timu inaonekana haina hofu kabisa, haina hofu hivyo.
Wamerelax.
Ile timu haijui Yanga ikiwa imeingiza mashabiki bure, Yanga inakuwa na hasira. Inaonyesha ni moja kwa moja ni timu ambayo haina hofu ya aina yoyote, na kwenye vita yoyote Mwanaidi, ili kusudi ushinde lazima uondoe hofu.
Ndio.
Silver Striker leo Yanga inatakiwa waulize maswali kwamba kwanza mlipataje goli moja kule Malawi kuifunga timu bora. Leo Yanga inatakiwa maswali. Nje ya uwanja ukiangalia Yanga wameshinda mpaka sasa hivi goli moja, mashabiki wako wengi, wamejitokeza kwa wingi sana. Kitu pekee ambacho Yanga wanadaiwa na mashabiki wao ni kwenda kuonesha ile performance ndani ya dakika 90. Wako na kocha wa Kimalawi yule anaitwa Mabegi, asije akaanza kuandaa mabegi akaenda airport. Mechi leo inatakiwa ushindi.
Kwa nini wile? Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani hasa ukitazama kikosi cha mtani wako namna ambavyo kilivyo perform katika mchezo uliopita na tangu ligi kuu Tanzania bara ilivyoanza? Young Africans wanaenda kukutana na Silver Strikers ambao wameshinda nyumbani kwao. Unaenda kuwa ni mchezo rahisi kiasi hicho?
Mchezo unaenda kuwa ni mgumu sana kwa sababu kwanza tunaangalia Yanga anaiendea mechi ya kimataifa. Tumeona Yanga ambavyo wamecheza kule. Yanga inaonyesha ni timu ambayo haina plani nyingi, haina mbinu za kwenda kuwafikia wapinzani. Pia tunaiangalia Yanga ikiwa na mpira, tunaiangalia Yanga ikiwa haina mpira. Yanga ikiwa ina mpira, ikiwa kwenye eneo lake, inaacha nafasi nyingi sana ambazo inakuwa kama ni nafasi ambazo kupenyeza. Wale Silver Strikers juzi nilivyoangalia mimi, walikuwa wanaweza kushinda hata goli mbili kule kule. Yanga ikiwa inakaba, ina idadi kubwa ya watu lakini inaacha nafasi nyingi sana ambazo inakuwa ni rahisi kwenda kupitika kimpira. Kwa moja kwa moja Yanga leo kama hawataboresha yale mapungufu yao mwana leo, hawa mashabiki ambao ni wengi wanaweza wakaenda wakalia leo Benjamin Mkapa.
Unaona vileo?
Naona vilio kama Yanga hawataligundua ile tatizo lao. Unajua yule Romain Folz wamemtoa tu kama sadaka, lakini shida ya Yanga wachezaji wamepungua viwango. Kwenye Yanga hii asipocheza Pacome Zouzoua, asipokuwa timamu, Yanga inapata shida. Dumbi asipokuwa timamu, Yanga inapata shida. Hao wakiwa kwenye high profile nzuri, performance nzuri, kidogo Yanga ndio inaenda kupata matokeo, lakini ukiangalia viwango vya kina Max Nzengeli, viwango vyao vimeshuka. Lazima tuwe wa kweli. Romain Folz sababu ni kocha, anahitajika kufungwa timu inapofanya vibaya, sio wachezaji wako sahihi. Lakini mimi kwa upande wangu Yanga wachezaji wao wengi wamedrop kidogo kwenye viwango.
Wile unaiona pressure katika kwa wachezaji wa Yanga ama kwa uongozi wa Yanga namna ambavyo mchezo huu wanavyoelekea kwa siku ya leo?
Pressure ni kubwa kwa sababu wale na wao wamejipanga. Kama Yanga watashindwa kwenda kuzitafsiri mbinu za wao wapinzani wao mapema, yale yanaweza akawarudia matokeo mabaya, kwa sababu issue kubwa, yule mpinzani anaamini kabisa ana goli moja na ana faida. Nini aende akafanye? Kama kocha wa Silver hatoenda kupaki basi, mwana hii mechi kama kwenda kuisha mpaka dakika 90 na kuhakikisha mechi itakuwa haijaisha. Kama ataenda kwa kushambulia pia, lakini akienda kwenye kupaki basi atawaruhusu wakina Pacome, wakina Dumbia wasogee kwenye eneo lao, pengine waruhusu makosa mengi. Ukiruhusu makosa mengi kwenye eneo lako unaenda kuadhibiwa. Kwa kama watashambulia na wao tutaenda kuona mpira mzuri sana, kwa sababu mpira utakuwa ni 50 kwa 50. Yanga wanashambulia, Silver wanashambulia. Kwa hiyo Yanga anatakiwa leo akawaulize maswali mengi sana hawa Silver Striker kwamba mlitufungaje? Na hapa sisi tunatakiwa tuwafunge kwa sababu ni kwetu. Ukiangalia kwenye mashabiki wanachodaiwa Yanga ni performance ya dakika 90 uwanjani.
Wanadaiwa?
Performance ya dakika 90 uwanjani na mashabiki wanawadai performance ya dakika 90 uwanjani.
Ndio.
Naam.
Mashabiki wa Young Africans kwa leo wamejitokeza ni wengi kweli kweli. Huoni kiwango cha wachezaji ama morali kwa wachezaji kali juu zaidi?
Hata mimi mwenyewe nimejitokeza kwa sababu ni bure. Ingekuwa na hela nisingekuja kuiangalia Yanga.
Wile.
Kingine, unajua Yanga kwenye mambo yao bwana, hatufichi vinywaji hivi GSM water nini, vitu vizuri vizuri na kula kula. Tumwambia mechi kisha hapa tutakula, ila kama watashinda. Yaani hilo wamelificha. Kama watashinda Yanga tutaenda kula, ila sidhani kama tukifungwa kuna mtu atapigwa mwiko huko kwenye sufuria. Kwa hiyo moja kwa moja mechi inakuwa ni pressure sana. Yanga wakapambane kwa jasho na damu ili kusudi waende wakaiwini mechi ya leo. Mechi ya leo ni muhimu mno kwa sababu ndio inakutoa kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana sana sana. Yanga anatakiwa wachezaji wakapambane mno kwa jasho na damu ili kusudi waende wakaipeperushe bendera ya taifa ili kusudi tupate wawakilishi wengi kwenye kimataifa. Tunaona wenzetu Morocco, tunaona Misri, shirikisho wawili, Champions League wawili, ili kusudi hata kwenye association tuongeze ongeze alama, tuwe katika nafasi nzuri zaidi.
Kesho mnyama anatua ana jambo lake hapa.
Mnyama pila matatu. Tukichukua hela ya kesho tutampa kocha wetu kama milioni 10 akaongeze mifumo. Ile ni mifumo wenyewe mnaona tatu zile. Tutampa kwenye zile goli la mama lile.
Milioni 15 kwa kocha akaongeze mifumo kidogo mwilini. Tumeona Simba ambavyo imebadilika. Ni mechi ya kwanza ya meneja wetu wa ufundi, lakini tunaona ni vitu gani ambavyo ameenda kuviongeza. Tumeona mechi ambayo amecheza wachezaji hawabutui mpira, mpira unaanza golini. Yaani mpira unaanza golini kuanzia kwa golikipa, unaenda kwa kiungo, yani mpira unaenda kama ngazi zilivyokuwa, ngazi ya kwanza, ngazi ya pili mpaka ngazi ya tatu. Simba inaenda kubadilika sana. Yule kocha wetu tukimpa muda, hii Simba yetu itaenda kucheza vizuri na vile ambavyo wakina William Simba tunahitaji timu iende kucheza. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana kocha wetu, tunawapongeza pia watu wote ambao walituma lile jina la kocha akiwa Heavyweight Dula. Alihusisha sana lile jina la kocha Dimitar Pantev. Kwa hiyo tunampa hongera sana kwa jicho la ukocha kwenda kuangalia yale maneno aliyoyaongea yakafika kwa viongozi haraka sana, tukaenda kumchukua Dimitar Pantev. Ndio hichi kitu ambacho kinaenda kutulipa. Sasa hivi kocha mechi ile alikuwa na wiki, sasa hivi ana wiki mbili. Ngoja tuje tuangalie tena mpira mwingine kesho.
Ndio. Simba kashamaliza biashara tangu ugenini.
Amna mechi bado Mwanaidi, mechi bado kwa sababu wale pia ni wapinzani 11 pia, hata kocha wao umeona anakuwa anaamini kwamba Simba tunaweza tukapaki basi hapa nyumbani. Sisi huku Dar tunafanyaga biashara ya magoli Mwanaidi. Tunaweza tukafunga kitimu goli 7 tukakusanya hela. Huku Dar sisi Simba ni wafanya biashara. Tukienda huko nje ndo tunaenda kucheza mpira, lakini hapa Dar sisi tunafanya biashara, na nadhani kupitia hili hata Mama Samia atakuwa anahuzunika tunachoenda kuwafanyia kesho. Hela atakayo kuja nayo itabidi arudie mara mbili.
Kesho mama zitamtoka.
Ah, mama kesho kama sio 80. Bendera inaweza ikawa nusu mlingoti kwa maombolezo ya ndugu zetu Nsingizini Hotspurs.
Unaliona hilo likienda kutokea. Ila mashabiki wa Simba mmekuwa na jeuri kweli, mnatamba, mnasema nyinyi ni wababe wa kimataifa. Hii inachagizwa na nini wile?
Amna, sisi unajua ndio maana tunawaambiaga siku zote kwenye ligi yetu. Ligi yetu hii imejaa dhuluma nyingi na utapeli mwingi sana. Tunaona mechi yoyote ambayo wakichezesha makocha kutoka nje, Simba inaenda kuonyesha kitu ambacho moja kwa moja mnakiona. Ndio maana Simba kwenye level za kimataifa na anga za juu anakuwa anafanya vizuri sana, kwa sababu wale watu ambao wanaisimamia michezo wanakuwa ni watu ambao wanatenda haki sana. Ndio maana Simba inaonyesha kwamba tunaweza sana kwenye uga wa kimataifa kuliko hapa. Hapa kuna dhuluma nyingi sana Mwanaidi ambazo zinatokea. Huyu Simba ambaye zaidi ya miaka 10 yeye huku kwenye klabu bingwa ni maisha yake, lakini akija hapa kuna vitu kidogo tu ambavyo vinaenda kumkwamisha. Kwa hiyo bila Simba imara mpira wa Tanzania unaweza ukayumba Mwanaidi. Bila Simba imara mpira unaweza ukayumba. Umesikia kwanza vilabu bora Mwanaidi, mbona kukimbia? Sasa vilabu bora vya wanaume, vya wanaume.
Nimeviona.
Hata hii timu ya wenzetu si ya kike hii. Mbona vya wanaume vimetoka? Vilabu vya mpira. Vilabu vya mpira vimetolewa na wao wenyewe mpira wao, vilabu vya wanaume.
Mnyama ndani.
Mnyama ndani. Hii timu ya hapa wapiga kelele sijui ni timu ya kikundi cha wanawake. Kuna jina la mchezaji wetu kwenye tuzo wanaowania CAF. Hayo ndo maendeleo ya Simba Sport Club kwenye uga wa kimataifa. Wanaonyesha ni namna gani wapo. Timu imeenda, mchezaji ameenda. Hata kama hatochukua, lakini Mwanaidi kutajwa inakuwa ni safi sana kwenye wale wachezaji 10 bwana hivi. Katika vilabu 10 bora timu yenu ipo. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wetu na kitu cha furaha sana kwa upande wetu.
Shukrani sana Wile.
Asante sana.
Asante sana.